Tunalo deni sasa la kwenda kuthibitisha kwamba hii program ni nzuri. Kwa sisi tu ambao tumefika hapo kwa kuona haraka haraka ni kwamba ni program ambayo inaweza ikatusaidia. Sasa tunaitoaje hapa kupeleka kwa watoto? Maana yake ni sisi tuende kuanza na hii program ili iweze kutoa matunda ambayo baadaye yatawasaidia watoto wetu. Kwa hiyo maelekezo afisa elimu wa mkoa ameshatoa ya namna ya kwenda kufanya, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vifaa lakini na mambo mengine. Mimi niombe tustiki pia kwenye maelekezo ya afisa elimu ili tukafanye hii kazi.
Toe wito, tunapopewa vifaa hivi tukavitumie kadri vilivyokusudiwa, tusiende tukachukua vitano tunakwenda kuvipeleka nyumbani kuvihifadhi kwa ajili ya matumizi mengine, na imani tutavisimamia na vitatumika kama ilivyokusudiwa.
Wamesema tukifanya vizuri watatanua mradi. Kufanya vizuri maana yake nini? Vinatumika, lakini wanafunzi wanavitumia kwa muda unaotosha, na vile ambavyo tumepanga kwamba wapate ujuzi wameupata kwa maana ya matokeo. Watakuja watatupima kwenye matokeo ya darasa la pili, matokeo ya darasa la nne. Hapo ndipo watakaposema sasa tunatanua mradi. Kwa hiyo tuzitafute dakika 30. Natoa hayo maelekezo, mfanye hivyo. Afisa elimu pamoja na watu wako, hakikisheni mnapata huo muda, hiyo ratiba mnaitengeneza vizuri. La tatu ni hivi vifaa, utunzaji wake, tuvitunze. Kwa hiyo ni vema ukaandaliwa utaratibu mahali pa kuviweka. Hajasema wakati ana present hapa, lakini wana ka component ka kutengeneza, kuangalia vizuri kile kisehemu, kama ni kadarasa, kukamodify, kutengeneza madirisha kapo. Kama kuna darasa ambalo litakuwa halijakaa vizuri, kapo ako ka component wanako. Kwa hiyo kale kadarasa kama kapo kametengenezwa vizuri, tuhakikishe ni salama, hivi vifaa kutunzwa vizuri kwenye cages, kwenye nini vimetunzwa vizuri. Tusiviharibu, tuvitunze kwa sababu tunaona umuhimu wake.
Kwa kweli tumefurahishwa na mafunzo haya kwa sababu yanakwenda kuwajengea watoto wetu namna kujifunza, kuondoa KK katika darasa la kwanza, la pili na la tatu. Tumefurahia kwa kuletwa kwa mafunzo haya na tunaona kabisa kwamba imekuja kwa wakati maalum, muda ambao tulihitaji sana ili kuinua kiwango cha ufaulu kwa wilaya yetu ya Sikonge.
Kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahishwa sana na mafunzo haya tuliyoyapata kutoka kwa wafadhili wa Image, mafunzo ambayo ni ya Msingi Tech ambayo yanalenga kuwafundisha watoto wetu kwa kutumia vishikwambi au tablet. Tunajua kabisa watoto wetu watakwenda kuinua taaluma zao, na kwa namna ambavyo tunaamini watoto wanapenda kutumia simu. Simu zile zitawafanya wafurahie ujifunzaji, lakini zitasaidia hata kuondoa na kupunguza utoro kwa wanafunzi wetu.